Ni mwema Wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Tunamshukuru Mungu kwa wema wake na upendo wake mkubwa kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nasi, ametulinda, ametuongoza, na ninashukuru pia siku ya leo ametuongoza. Niko na timu yangu nzuri hapa, niko na pastor hapa, niko na Kelvin, niko na dada pale. Utaona kwamba nina timu ambayo imebarikiwa. Najua wiki iliyopita sikuwa na dada katika session yangu ya siku zote, lakini leo nashukuru sana, angalau umekuja kupendezesha session ya leo. Mungu akubariki sana. Kabla tujaanza, niwakaribishe katika ombi la ufunguzi. Mtakatifu Baba, nakushukuru kwa jinsi ya pekee umekuwa pamoja nasi tunapoenda kuanza kwa ajili ya mada hizi. Tunakusihi ukakae katikati yetu, tuongoze ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amen.
Kabla tujaenda mbali, niwakaribishe ndugu mtazamaji katika kipindi cha leo. Ni kipindi kizuri kama ambavyo tumekuwa na mifululizo ya mada mbalimbali, na wiki iliyopita tulikuwa mada ya 7 ambayo ilikuwa inasema kutiwa hamasa na tumaini. Tuliweza kuona jinsi gani ambavyo watu wa kale walipokuwa na shauku, walipata shauku, msukumo wa ndani ambao uliwapelekea kuweza kusimama imara katika mambo mbalimbali. Na pia tuliweza kuangalia kipindi kirefu cha unabii wa zile siku 2300 ambazo ni sawa na miaka 2300. Kwa hiyo tukaangalia hadi tumemaliza mada za wiki iliyopita zitufikisha katika ule mwaka wa 1844. Kwa hiyo tuliishia mwaka 1844. Sasa leo mada za leo yawezekana zikatovusha kwenda mbele kutoka katika mwaka 1844, ila tutaanzia hapo katika mwaka huo kwenda mbele. Na mada ya leo pia ni mada ya pekee, inasema nuru kutoka patakatifu. Nuru kutoka patakatifu. Patakatifu. Patakatifu ni wapi? Au mtu akisema patakatifu, labda nikaribishe kwanza, patakatifu ni wapi?
Kwa mara ya kwanza kwenye maandiko matakatifu tunapata kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8. Ni Mungu anamwambia Musa kwamba waambie Waisraeli wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sasa ni patakatifu kwa namna gani? Tunaona kile ambacho anasema Musa alionyesha maono ya hekalu la mbinguni, ndipo panaitwa patakatifu. Alimuonyesha mfano wake madhabahu ya nje walikuwa kwa ajili ya kafara ya wanyama, kulikuwa na birika la kujitakasa mikono kwa kuhani, kukawa na patakatifu pa mwanzo na patakatifu pa patakatifu. Hii hema iliitwa patakatifu. Wengi tunasema ni hekalu, lakini kimsingi ni patakatifu. Na kimsingi ilipaswa kuwa katikati, makabila ya Waisraeli yalikuwa yanaizunguka patakatifu hii. Asante.
Ya utaangalia kwamba wanatengeneza makao ambayo ni patakatifu ili Mungu akae katikati yao. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza kugundua kwamba ilikuwa ni sehemu ambapo Mungu anakutana na watu wake. Na utaangalia kuna huduma mbalimbali ambazo tutakuja kuziangalia siku ya leo, jinsi gani ambavyo upatanisho ulifanyika katika maeneo hayo na jinsi ambavyo huduma ilifanywa na watu gani. Fungu la ukalili katika wiki hii limetoka katika kitabu cha Waebrania 8 fungu la kwanza na la pili. Anasema, basi katika hayo tunayoyasema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia pia wiki hii nani anayehudumu katika patakatifu. Kwa hiyo tutaenda kumwangalia kuhani ambaye alikuwa akihudumu, lakini vitu ambavyo vya kufuatilia pamoja tutapojifunza wiki hii, tunayo mafungu mengi ambayo yanatuwezesha kuweza kukava mada nzima. Ningependa kuweza kusoma mafungu ambayo yanaweza kukusaidia ndugu mtazamaji. Tunapoendelea kujadili unaweza ukapitia mafungu hayo. Wiki hii tutaangalia Kutoka 25 fungu la 8 na 9 na 40. Pia tutaangalia kitabu cha Waebrania 8 fungu la kwanza hadi la 6. Tutaangalia Kumbukumbu la Torati 16:21, tutaruka tutaenda fungu la 29 hadi 34. Pia tutaangalia pia Waebrania 9:23 hadi 28. Tutaangalia Danieli 7:9 na fungu la 10. Tutaangalia pia Mathayo 25 fungu la kwanza hadi 13, na mwisho tutaangalia Ufunuo 11 na fungu la 19. Haya mafungu yote ni mafungu ambayo yatakava mada nzima ambayo tutaenda kuzijadili wiki hii.
Kumbuka mada yetu wiki hii inasema nuru kutoka patakatifu. Utagundua kwamba baada ya tukio tuliloliacha wiki iliyopita la ile miaka 2300 ya unabii ambayo ilitufikisha katika mwaka 1844 ambapo kulitokea Great Disappointment. Nini?
Kukatisha tamaa
Kukubwa, yani yule kukubwa kabisa ambako kulifanya watu wakavurugika kwa sababu ya kukosea kwa hesabu. Lakini tunachokumbuka kitu ambacho kilikuwa kizuri, hawakukosea tarehe, ila walikosea tukio. Na tutaenda kuangalia kukosea kwao kwa tukio, lakini bado wanapata mwanga wa kuweza kujifunza vitu vingine ambavyo vingeweza kuwasaidia. Tunaweza kuona ilitokea makundi kama matatu pale. Kuna kundi ambalo moja liliamini kwamba Yesu amekuja ila amekuja kiroho, kitu ambacho si kweli. Lakini kundi jingine lilisema mafundisho ni ya uongo, wakajitoa kabisa. Lakini kundi jingine ndio ile kundi ambalo liliamua kuyachunguza maandiko na baadaye kuja kugundua kwamba ni kweli tulikosea tukio. Ilikuwa ni swala la utakaso wa patakatifu pa mbinguni. Kwa hiyo hiyo Oktoba 22 mwaka 1844 ilitupeleka hadi pale mwaka 1844. Sasa niwakaribishe na nadhani tunapoenda sasa kuigusa hii siku ya Jumapili baada ya kuwa tumepata utangulizi, nini ambacho tunaweza kutupitisha katika hii siku ya Jumapili? Tukianza na pastor hapa afu then dada.
Kwenye siku ya Ijumaa mchana tunaona kwamba ile baada ya muda mfupi tu baada ya mwezi wa 10 tarehe 22 mwaka 1984 kuna watu ambao wanaitwa Millerites walianza kuelewa kwamba kumbe ile ilikuwa haihusiani na ujio wa Yesu mara ya pili, bali ilikuwa inahusiana yaani kwamba Yesu anatoka sehemu ya kwanza kwenda sehemu ya pili, ambayo tunaona walienda kuangalia upya, yani kuangalia upya kazi ambayo ilikuwa inafanyika na iliyokuwa inafanywa na makuhani, ambao waligundua kwamba kumbe lazima kulikuwa na hekalu wapi? Kulikuwa na hekalu mbinguni, kwamba mambo ya kale yalikuwa yanamtazamisha ujio wa Yesu pale msalabani, lakini sasa pale wanaanza kuchambua vitu na wanagundua kwamba kumbe ndio way back wanagundua mambo mengine ambayo yanakuja tutachangia baadaye.
Asante, asante. Hii Jumapili ni patakatifu pa mbinguni. Patakatifu pa mbinguni. Na kabla sijamruhusu dada hapa, ningependa tuweze kupitia mafungu machache ambayo nitamkaribisha baada ya mafungu hayo. Tutasoma kile kitabu cha Kutoka 25 fungu la 8, 9 na 40, kisha tutasoma na Waebrania 8 fungu la kwanza hadi la 6. Kutoka 25 8, 9 na 40 anasema, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyonifanyia. Kutoka 25:40 anasema, nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Ukienda katika kitabu cha Waraka wa Waebrania 8 fungu la kwanza hadi la 6 anasema, basi katika hayo tunayoyasema neno lililo kuu ni hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kama angekuwa juu ya nchi, asingekuwa kuhani. Maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Karibu dada, unapoenda kutupitisha katika patakatifu pa mbinguni. Huyu ni dada yetu, dada Gwantu, karibu sana.
Asante. Patakatifu pa mbinguni. Kwanza tukianza na somo la wiki hii ambayo unasema nuru kutoka patakatifu. Tunaona kwanza kutoka hiyo mwaka 1000 ya Great Disappointment mwaka 1844.
Great Disappointment yo. 44.
Hapa tunaona kwanza ni kama ile Yesu alipokuwa anaongelea, alipokuwa anatoa ule mfano wa karamu ambayo ilikuwa imeandaliwa, alafu kuna watu walikuwa wamejiandaa sasa wanasubiri hiyo karamu. Sasa ambapo ukisoma kwenye kitabu cha Pambano Kuu ametumia huo kama mfano wa kuunganisha na kipindi hiki cha Great Disappointment, kwamba kuna watu walikuwa wamejiandaa, walikuwa na taa zao, yani taa zao zilikuwa na mafuta, wengine hawakuwa, taa zao hazikuwa na mafuta. Sasa ikatokea kwamba kumbe hiki walichokuwa wanategemea kitatokea hakikuwa ni cha kweli. Sasa hapo ndo unajua kwamba nani taa yake ilikuwa na nuru au ilikuwa na mafuta na nani taa yake haikuwa na mafuta. Sasa hapo ndo kwamba haya masomo ndo yanaanza kuonyesha kwamba kumbe kipindi hicho ilikuwa kwamba walikuwa nadhani patakatifu ni pale patakatifu duniani, lakini patakatifu duniani palikuwa pameshatolewa kwa tangu Yesu alipokufa, kwamba hapahesabiwi tena kama patakatifu. Patakatifu ni patakatifu pakuu, ambapo tunaona kwenye Waebrania kwenye fungu kuu hilo anavyosema kwamba kiti cha enzi kikuu ambacho kiko mbinguni. Kwa hiyo patakatifu alipokuwa anapaongelea ni patakatifu pa mbinguni tu. Kwa hiyo palipotokea hivyo sasa ndo baada ya hii Great Disappointment tunaona sasa patakatifu ni wapi na patakatifu kwenyewe, yani kwamba bado ni kitu cha kushangilia na bado ni kitu ambacho tunatakiwa tuwe na shauku nacho, pamoja na kwamba ile shauku ambayo alikuwa nayo haikuweza kuendelea hapa duniani, lakini sasa ilibidi waendelee kuwa na shauku kama Biblia ilivyoainisha kwenye Waebrania kwamba ni kitu ambacho tayari kwamba hawatahitaji tena kufanya kafara, hawatahitaji tena itabidi tu kutumia imani zao kumwomba Mungu na pia kuwa karibu na Mungu ili kuweza kumkaribia yeye kama alivyotaka kwenye Kutoka kwamba patakatifu pawe katikati ya watu. Na patakatifu penyewe hapa tunaona kwamba kwenye Yohana 1:29 ambapo anasema kwamba tazama mwana-kondoo aichukuaye dhambi za dunia, kwamba hapo patakatifu sadaka yenyewe ni Mungu, ni Yesu mwenyewe ambaye ndo alijitoa kama sadaka. Na kwa nini patakatifu palitakiwa patakaswe? Tunaona kwenye Waebrania 9 mstari wa 23 hadi 28 ambapo anasema basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo, kwa sababu Kristo hakuingia patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Ukiendelea hapo unaona kwamba patakatifu ilibidi pasafishwe na vitu ambavyo sio vya hiyo hekalu tena, ilibidi itolewe dhabihu nyingine bora ambayo tumeiona pia kwenye Waebrania 8 ambapo ndo kwenye hiyo hiyo Waebrania 9 mstari wa mwisho wa 28 ambapo anasema kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamao kwa wokovu. Kwa hiyo ni sadaka ambayo ni kubwa kuliko sadaka zote, na sadaka ambayo haihitaji tena maandalizi, maana maandalizi yenyewe ndo haya ambayo yalishaandaliwa na patakatifu pa patakatifu pameshatakaswa kwa dhabihu ambayo ni bora zaidi kuliko iliyokuwa inafanyika mara ya kwanza.
Asante, nitakurudia baadaye. Utagundua kwamba mada yetu ya kuongelea kutakaswa patakatifu pa mbinguni, pia mtoa mada wiki hii amejaribu kucheza na vitabu viwili. Amejaribu kutuonyesha Danieli 7 na Danieli 8 ambayo inaongelea matukio fulani ambayo mwisho hayo matukio ndio yanatupeleka katika utakaso patakatifu. Mfano, katika Danieli 7, Danieli 8 wameongelea ishu ya Babeli. Utaona vyote vimeongelea swala la Uamedi na Uajemi, lakini utaangalia vyote vimeongelea Ugiriki, lakini vyote viwili utaona vimeongelea Urumi, lakini imeongelea hukumu mbinguni, na utaona huyu ameongea utakaso wa patakatifu. Sasa ndipo somo la utakaso wa mbinguni linapokuja kuanzia baada ya kuwa tumeviangalia. Twende kwa Kelvin, nini ambacho umekipata katika hii siku ya Jumapili?
Kitu ambacho nimekipata ni habari njema. Kumbe patakatifu pa mbinguni palikuwepo kabla ya dhambi. Na ndio maana ukiangalia Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 anasema mmeokolewa kwa vitu sio viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Na kwa msingi huo tunajua kumbe ukombozi wetu ulikuwa ni kabla ya misingi ya dunia. Mungu alikuwa na mpango wa kutukomboa sisi. Sasa tunaona baada ya Kristo kufa kuna matukio yalitukia, ni pamoja na miamba kutetemeka, lakini anasema pazia la hekalu lilifanya nini? Lilipasuka katikati. Tunatambua sasa kwamba kumbe kutoka hapo ile huduma ilikuwa ifanyike hapa duniani. Kafara ya Yesu kama alivyochangia dada hapa ilifaa kwenda patakatifu pa mwanzo mbinguni kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Kwa hivyo tangu pale tunaona sasa patakatifu pa duniani panakoma zile kafara mpaka leo hatuleti kondoo kwa ajili ya msamaha wa dhambi, kwa sababu Kristo kafara yake ilifaa. Kwa kama alivyokuwa amechangia, wale wafanya matengenezo wa mwanzo walitambua kwamba kumbe ni patakatifu pa duniani, kumbe hapakuwa pa duniani. Kwa sababu pa duniani palikoma, ndipo rasmi pa mbinguni palianza, na Kristo pekee ndiye anayehudumu kwenye patakatifu pa mbinguni.
Na hapo nadhani unaweza tukamwambia ndugu mtazamaji anatufuatilia, palikuwa lini au tukio gani ambalo lilifanyika likaonyesha patakatifu pa duniani ukomo wake?
Pamekoma.
Tukio gani?
Ilikuwa ni kufa kwa Yesu, ambapo kwenye unabii tuliosoma alisema ndani ya hilo juma Masihi atakatiliwa mbali. Kwa Yesu kufa, huduma za hapa duniani zilikoma. Tena tukiangalia kama nilivyosema matukio yalivyokuwa yameenda, hata pazia likawa lilipasuka kuonyesha kwamba hapa tena hakuna huduma ambayo inapaswa kuendelea. Na tangu hapa hatutoe tena kafara za kondoo kama msamaha wa dhambi. Tunaamini kama Waebrania alivyotuambia, tunaye kuhani wetu mkuu ambaye sasa sio kama kuhani duniani, ambaye wa duniani alikuwa anaingia hata amefungwa kamba ili kama hajajitakasa anaweza kaangamia pengine. Lakini Kristo anaenda yeye mwenyewe ambaye hana dhambi wala kasoro yoyote ile.
Asante, asante. Kitu ambacho nakukumbusha ndugu mtazamaji, unajua baada ya kafara kuwa zimekoma, na maana usitegemee mtu mwingine kukwambia njoo na kondoo. Wewe kula huyo kondoo, chinja kondoo ule na familia yako. Usihangaike kumpelekea mtu kwa ajili ya ondoleo ya dhambi ili au kukutakasa. Hizo huduma zote zilikuwa zikifanywa na makuhani, japo ukiangalia waganga wametumia mfumo ule ule kuweza kuwa, yaani shetani wala jipya, naye ametumia mfumo huo huo katika ibada zake ili watu waweze kupeleka vitu kwake. Pastor, una neno lolote afu nitarudi kwa dada tunapoenda kuhitimisha.
Cha kuongezea kwamba tumeona aina mbili za hekalu, ambayo ya kwanza ni hekalu ambayo ilijengwa na Musa na ambayo ina point kwenye hekalu la mbinguni, na tumejifunza kwamba hekalu hii ilikuwepo ilielekezwa na Mungu jinsi ya kuiweka. Na jambo ambalo tulikuwa tunajua yani kwamba zamani makuhani ndio walikuwa na act kama mediator, mediator kwa Kiswahili mpatanishi, lakini Yesu amekuja kuziba ile pengo.
Mpatanishi.
Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa tuelewe kwamba yani yale mambo ya zamani yalipitwa na wakati. Kuna vitu ambavyo baada ya Yesu kufa zile kwamba mtu akifanya akitenda dhambi lazima apeleke kondoo, hizo nimeshakusaidia. Kwa hiyo tuendelee kumwamini Mungu na Mungu ndio Yesu ndio anaact kama mpatanishi.
Amina, amina. Utaangalia patakatifu pa mbinguni, Musa anapewa kielelezo kama Mungu anamsisitiza kama nilivyokuonyesha pale mlimani. Na maana Musa alipata fursa ya kuzoom picha ya hekalu la mbinguni, patakatifu pa mbinguni, ili aweze kufanya kama huduma takatifu.
Ya mbinguni kabisa. Yeah.
Na unaona hii huduma haikufanywa na mtu yoyote, ilichaguliwa ukoo ambao ulidili na huduma hii. Angalia Walawi jinsi ambavyo wanashughulika katika mambo ya ukuhani, lakini ilihitajika kuhani pia awe mtakatifu, awe msafi. Tutaenda kuangalia katika siku ambazo zinakuja. Nikaribishe dada pale unapoenda kumaliza, alafu tuhitimishe.
Asante. Turudi kwenye Waebrania 7 mstari wa 25, nasema naye kwa sababu hii yaweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu yeye kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kwa hiyo kafara inaendelea na iko hai siku zote, na Mungu anaendelea kutuombea. Na kwamba ni kuhani mkuu ni kwamba hahitaji tena yale maandalizi ambayo makuhani wengine walikuwa wanayafanya, na pia hahitaji tena kuja kufa, maana hiyo kafara yake ni ya milele, na yeye anaendelea kutuombea, na yeye ndiyo kuhani wetu mkuu. Na Tunaona kwenye fungu la kukariri hapo ni kwamba ameweka hema ya kweli, hema ya kweli, kwamba huo ndio ukweli uliopo, kwamba yeye ndio mpatanishi wetu na sio mtu mwingine yoyote, sio mwanadamu na wala sio mtu mwingine na wala hata sio mnyama, ni Mungu mwenyewe.
Asante, asante. Na nawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmeparticipate vizuri katika kipindi hiki cha leo, na pia tumshukuru mtazamaji ambaye amekuwa akitufuatilia na uzuri, namba za simu zimeendelea kupita katika skrini yake. Anaweza kutumia ujumbe, anaweza kutumia maswali. Ni masomo ambayo yanahitaji kwa pamoja tuweze kushirikiana na kuichambua Biblia. Ndio maana tunairuhusu Biblia ijieleze kuhusiana na patakatifu pa mbinguni. Hatutumii sana maneno yetu, mara nyingi tunajikita sana katika Biblia na Biblia pekee. Nikuache na swali hili au maswali haya ambayo yanaweza kukusaidia wewe na familia yako kuweza kujadili jinsi gani ambavyo mnaweza yakawakuza au uelewa wenu ukoje. Inamaanisha nini kwako kujua kwamba Yesu yuko mbinguni akihudumu kwa niaba yako, ikimaanisha kwamba yuko pale akiwa mpatanishi kwa ajili yako? Kwa nini unahitaji mpatanishi kwa niaba yako? Kwa nini ukweli huu ni habari njema? Ni maswali ambayo nakuacha nayo. Pata muda wa kuyajadili wewe na familia yako. Kama uko peke yako, unaweza ukawashirikisha watu wachache, na baada ya kuwa umeajibu, tunatamani sana kupata feedback kutoka kwako. Mungu akubariki sana mpaka tutakapokutana siku ya kesho, ambapo tutakuwa na somo linalosema katika patakatifu pa patakatifu, katika patakatifu pa patakatifu. Usikose pia siku ya kesho. Mungu akubariki sana. Karibu dada kwa ajili ya ombi la kufunga.
Asante Bwana kwa kuwa pamoja nasi katika somo la leo. Naomba ukaendelee kutuelewesha na Roho wako akaendelee kusema nasi, tukaendelee kuelewa na pia tukaendelee kusoma neno lako. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.